Kwa upande wa nyinyi watoto, kwa kweli mko katika mikono salama, isipokuwa mzingatie masomo yenu na muwe na nidhamu ya hali ya juu. Msione nyinyi saa hii ni watoto, kwa hiyo mtaendelea kuwa watoto siku zote. Nyinyi kweli ni watoto wazuri sasa hivi, lakini baada ya muda nyinyi ndio mtakuwa wazee kama sisi. Mtakuwa ni mawaziri wazuri, mtakuwa ni marais wazuri. Kwani mnafikiri rais anatokana na nini? Sina nyinyi watoto? Au waziri anatokana na nyinyi? Sina nyinyi watoto?
Ndiyo.
Yule sio malaika, yule alikuwa mtoto kama nyinyi, akalelewa na wazazi wake kama nyinyi mnavyolelewa na wazazi wenu hapa, lakini akajifunza, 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 akajiheshimu, akajiheshimu, akasikiliza walimu wake vizuri, akawa na maadili na tabia nzuri. Leo yeye amekuwa rais, amekuwa waziri, amekuwa mkuu wa mkoa, amekuwa shekh, amekuwa imamu, amekuwa nani, amekuwa na jukumu katika jamii, lakini msingi wake ulikuwa ni mzuri. Taasisi yenu inawajengea misingi mizuri sana, na mtumie nyinyi nafasi hii kusoma na kuwasikiliza walimu. Msiwe na tabia mbaya. Sawa sawa watoto?
Ndiyo.
Mimi nitakuja Tanga, nitakuja kuangalia ripoti ya kila mtoto kama kweli anasikiliza walimu au la. Sawa sawa?
Ndiyo.
Hilo ni swala la muhimu sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
alikuwa akipenda sana watoto. Kule kupenda watoto ndio ilikuwa ni kuwafundisha ili wawe karibu naye, sio tu katika mazingira ya kawaida. Hata wakati wa sala kuna watoto wengine walikuwa ni watukutu, hawasikii, wanacheza. Si kawaida watoto wadogo wadogo wanampanda juu ya mgongo na nini, anawacha tu. Wakati mwingine anapandwa amesujudu, hawezi ondoka katika sujudu mpaka yule mtoto aondoke, hawezi msukuma. Hii ilikuwa ni heshima kwa mtoto. Naiomba jamii yetu vile vile iheshimu watoto. Usipomheshimu mtoto huwezi kumheshimu mtu mkubwa, na hiyo ndio desturi. Na unapomheshimu mtoto sio lazima uheshimu mtoto wako. Kila mtoto unamuona mbele yako ni wa kuheshimiwa na ni wa kwako vile vile. Wewe unapomwona anaharibika, msaidie, mwelekeze ili na yeye afanikiwe katika maisha yake inshallah. Kwa hiyo inshallah mimi nawatakia picnic njema na ziara nzuri inshallah Arusha, na siku nyingine inshallah nawakaribisheni tena.
Asante.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.